Amini usiamini mwanawane, Miguel Gamondi amefungua nati ngumu pale Jangwani. Mwalimu anafika kurisi mikoba mwalimu aliyeipa ubingwa wa ligi kuu mara mbili mfululizo na kutoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Mwalimu anarithi mikoba ya kocha ambaye kila mtu aliamini ni ngumu kupata mbadala wake ndani ya muda mfupi. Mwalimu Gamondi anaichukua timu hiyo iliyotoka kupoteza striker wake Kinala aliyemaliza mfungaji bora kwenye ligi ya ndani na kombe la shirikisho. Analetwa striker ambaye anashindwa kuendana na kasi ya klabu, lakini mwalimu hapati taabu. Mwalimu aliweza kuyagawanya mabao kwa viungo wake wa juu, akawapa mabao hawa Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli, Mudathir Abbas, Pacome Zouzoua. Namna walivyokuwa wanaoperate kiwanjani ni ishara ya kazi kubwa mwalimu nyuma ya pazia. Klabu imetetea taji lake la ligi kuu, inakaribia kutetea taji la FA na imefika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mwanzo haukuwa mgumu kabisa kwa kocha Miguel Gamondi, ni mwendelezo wa mazuri ya Nasreddine Mohamed Nabi. Amini usiamini nachokwambia mwanawane, Miguel Angel Gamondi raia wa Argentine amefungua nati ngumu ndani ya Young Africans. Haikuwa rahisi kupata mafanikio haya ambayo kwa sasa Young Africans wameyapata, lakini pia afisa habari ya Young Africans na nukuu alisema kombe litapita Msimbazi kimo cha mbuzi, kisha litapaishwa na helikopta kuelekea Jangwani ambako sherehe zitaendelea. Baada ya hapo litapelekwa Arusha ili wao wakalione pia, kabla ya kulipumzisha pale makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans.